Aliyeshinda ni nani? Aliyeshinda ni nani? Haleluya! Ngoja tuimbe wimbo mmoja unaosema kimbunga cha Yesu, kimbunga cha Yesu ni hatari sana. Oh, kimbunga cha Yesu, oh, kimbunga cha Yesu ni hatari sana. Oh, kimbunga cha Yesu, oh, kimbunga cha Yesu ni hatari sana. Hata wachawi wanainama, wanainuka, wanaona moto unawaka. Oh, kimbunga cha Yesu, kimbunga cha Yesu ni hatari sana. Oh, kimbunga cha Yesu, oh, kimbunga cha Yesu ni hatari sana. Hata wazinzi wanainama, wanainuka, wanaona moto unawaka. Hata wachawi wanainama, wanainuka, wanaona moto unawaka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tuliwatangazia watu wote
Mitaa yote 100.
kwamba kama kuna mtu yeyote ambaye ana shida, ana changamoto, iwe ni changamoto ambayo imeshindikana miaka mingi, lakini tuna uhakika akiwepo hapa ataondoka salama, kwa kuwa Yesu yuko hapa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Kufungua biashara, kitambulisho.
Basi tutaenda kusoma neno la Mungu.
Iwe mambo ya mikopo kule kwenye benki, taasisi za fedha,
Kwa majina naitwa Joseph John, na ninamshukuru Mungu kwa kuwa
Tunawaalika mabibi na mabwana wote kisha taarifa zetu
kwa kumwachilia mwanae Yesu ameniokoa.
wote
Na kama ameniokoa, tafasiri yake inayoimaanisha kwamba sihukumiwi na Mungu.
nenda
Ndiyo tafasiri ya kuokoka. Ina maana sihukumiwi na Mungu. Haleluya! Sihukumiwi. Yesu ameniokoa na hukumu ya nani? Ya Mungu.
ama kimefutika.
Maana Biblia inasema yeye amwaminie ahukumiwi, lakini yeye asiyeamini ameshakwisha hukumiwa. Kwa hiyo ninamwamini nani? Yesu aliye hai. Kwa hiyo nimeshafanyaje? Nimeokoka na hukumu ya Mungu. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye bado hajamwamini Yesu, ina maana bado amekaa kwenye hukumu ya nani? Ya Mungu. Na Biblia inasema ameshakwisha hukumiwa. Dhambi kubwa ambayo ipo kwa mtu ambayo Mungu ataihukumu siku hiyo baada ya Yesu Kristo kurudi tena mara ya pili, dhambi ya kutokuamini. Kuna watu wengine wanafanya matendo mema, wanafanya vitu vingi vizuri, na wanasema kwamba mimi sifanyi mabaya. Dhambi ambayo ulionayo inawezekana haujaamini nani? Yesu Kristo aliye hai. Hiyo ndiyo dhambi ambayo itakayomleta mtu kwenye hukumu ya Mungu, dhambi ya kutokuamini. Nisome sasa neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Wafalme, kitabu kile cha Wafalme. Nitaenda pole pole, nisikie vizuri mwana wa Mungu, nisikilize vizuri, na kama ukisikiliza vizuri, yap, Mungu atakuhudumia kwa namna ya tofauti na kwa namna ya ajabu sana. Na kama ukisikia tena vizuri, hata kama ulikuwa na magonjwa, hata kama ulikuwa na changamoto yoyote, uwe una uhakika ya kwamba Mungu yupo mahali hapa, anaweza kukusaidia. Kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 17 kuanzia mstari wa 16. Katika mwaka wa 9 wa Hosea, huyo mfalme wa Ashuru akautwaa Samaria, akawahamisha Israeli mpaka Ashuru, Akaweka katika Hala na Habor karibu na mto Gozani na katika miji ya Wamedi. Kulitukia hayo kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wametenda dhambi juu ya Bwana. Nataka nizungumze kidogo kwa habari ya taifa la Israeli, ambalo hili taifa la Israeli lina historia kubwa duniani, na kati ya taifa ambalo limetembea na Mungu kwa uzirisho mkubwa ni taifa la Israeli, na ndio huyu Mwokozi ambaye tunayemhubiri Yesu Kristo ametokea Israeli. Na ndio maana kwenye mahali pengine Biblia inasema kwa kuwa wokovu ulitoka katika Israeli. Na sisi nataka nieleze kwa ufupi kwa habari ya historia hii ndogo ya taifa la Israeli. Baada ya taifa la Israeli kutoka kwenye utumwa ikaelekea kule nchi ya Kanaani, ilikaa kwenye mazingira ambayo likiwa linamtumikia Mungu mpaka wakati wa Daudi. Daudi mfalme alikuwa analitumikia shauri la Mungu juu ya taifa hilo la Israeli. Lakini baada ya Daudi kuondoka akafa, mwanaye Sulemani akatawala badala ya Daudi baba yake. Aliposimama Sulemani, kwa kuwa Mungu alikuwa amemwapia Daudi ya kwamba hata uondosha ufalme wake milele. Sulemani alipoingia kwenye ufalme akafanya yaliyo maovu, akawapenda wanawake wa Moabu na wanawake wengi wa mataifa, ijapokuwa alikuwa ameambatana na Mungu. Ila lakini Mungu hakuruhusu pigo lolote kwenye ufalme wa Sulemani.